Warumi 5. Ama ngoja tukiwa hapa hapa. 15 anasema kwa sababu sheria ndio ifanyayo hasira, maana pasipokuwapo sheria hapana kosa. Kwa maana nyingine anachojaribu kusema, anasema muda wote nitakapoanza kujiangalia mimi, ndo pale hasira ya Mungu inaponyanyuka.
Amina.
Maana unakuta kile alichokuwa amekusudia kukupatia anashindwa kukupatia.
Amina.
Kama kuna siku ulitakiwa usisahau katika maisha yako yote ni siku ya leo asubuhi.
Hallelujah.
Nakuhakikishia hiyo ofa utakao upate tena.
Amina.
Yaona kukaa mmemzunguka Mungu muumba wa mbingu na nchi, anawapigisha story. Hiyo ofa.
Hallelujah.
Tena watu wanasogea mpaka wanamsonga.
Mwalimu, usiseme hivyo.
Kwa nini niseme hivyo?
Ukisema hivi si ndo utazuia sasa tena.
Sizuii, najaribu kueleza kuna vitu ambavyo Mungu anavifanyaga, hafanyi akarudia rudia, itakuwa ni mazoea. Lazima ujue Mungu anafanya kazi.
Amen.
Si kuna ofa nyingine mkipewa. Siko nanielewa. Sawa? Kumbuka huyu Mungu ni mtakatifu. Sawa? Usisahau huyu Mungu ni, kwa mfano alikuwa rafiki yake na Musa. Ndio Biblia inavyosema.
Amina. Amina.
Sawa? Wanaongea na Musa uso kwa uso. Sawa? Anamwambia Musa, piga mwamba watu wanywe maji. Musa anapiga mwamba watu wanakunywa maji. Siku nyingine anamwambia Musa, ongea na mwamba watu wanywe maji. Musa anadai amemzoea Mungu, anamjua Mungu, kwa hiyo badala ya kuongea na mwamba anaupiga. Mungu anamwambia kwa kuwa hukuonyesha heshima, kunyeshimu mbele ya watu,
Amina.
kule uende.
Hallelujah.
Kwa hiyo pamoja na urafiki wake, lakini usije ukasahau kwamba ni Mungu ambaye ni wa haki, ni Mungu ambaye ni mtakatifu.
Tafuta kimazoea.
Yeye hataki mazoea. Mtahusiana kama baba na mtoto, mtahusiana naye kama rafiki, lakini mazoea hakunaga kitu. Ndio anakuambia ofa nyingine ukipata furahia, ingiza kwenye kumbukumbu yako, chapa mwendo.
Amen.
Okay, tupige hatua. Kwa hiyo anasema ahadi ya nini? Ya urithi. Mstari wa 15. Kwa 16 anasema kwa hiyo ilitoka katika imani iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa watu wazao wote. Kwa hiyo anasema ahadi ilitoka katika imani, sawa, kwa njia ya nini?
Amina.
Kwa njia ya neema, sawa, ili iwe imara, sawa,
Amina.
kwa watu wote. Tuko sawa?
Amina.
Sawia jamani.
Hallelujah.
Kwa anasema ahadi yoyote ya Mungu, chochote, ni mchanganyiko wa imani na neema. Ndio maana anasema katika Waefeso 2:8, mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani.
Amen.
Lazima uchanganye hivyo viwili.
Hallelujah.
Kumbuka neema ni kibali cha upendeleo usiostahili. Si ndio? Neema ni yale mema yote ambayo Mungu amekwisha kufanya kwa niaba yako pasipo kushirikisha wewe. Amekwisha kuyafanya pasipo kushirikisha wewe. Neema ni uwezo wa Mungu ndani na katika maisha ya mwanadamu.
Amina.
Sawa? Imani ni kuwa na uhakika wa kile ambacho Mungu amekifanya kupitia nini? Neema kwa niaba yako.
Amina.
Na Waefeso 2:8 anasema imani hii ni zawadi. Si ndio? Ulipozaliwa mara ya pili ulipewa zawadi ya imani. Kwa hiyo wote hapa tuna imani. Na imani tunatumia ni imani ya nani? Imani ya Yesu Kristo.
Kwa hiyo hakuna mtu hapa mwenye imani kubwa zaidi ya mwingine. Wote tunatumia imani ya Yesu Kristo, na hii imani ya Yesu Kristo ilishajaribiwa, imeshafufua, imeshatembea juu ya bahari, imeshazidisha mikate, imesha.
Amina. Haleluya.
Kwa hiyo ukupewa kitu ambacho hakijajaribiwa.
Amina.
Na ukumbuke imani jamani ni zawadi kutoka kwa Mungu. Sawa?
Amen.
Sasa Kiswahili haiweki vizuri. Kwenye Yakobo 1:17 kwa Kiingereza anasema every good gift, every perfect gift. Anasema kila kutolewako kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka kwa Baba wa mianga, ambaye kwake hakuna kugeuka geuka. Sawa? Kwa wengine anasema zawadi yoyote uliyopata kutoka kwa Mungu imekamilika, haiwezi kushindwa.
Amina. Haleluya.
Kwa hiyo usitegemee kwamba unaenda na imani ambayo ni zawadi umepata ikashindwa. Haiwezi kushindwa.
Amina.
Yakobo 1:17. Haiwezi kushindwa hata siku moja imani, kwa sababu ni zawadi kutoka kwa Mungu. Haitokani na wewe, inatokana na Mungu. Kwa hiyo ina maana ahadi yoyote ya Mungu lazima ni mchanganyiko wa nini? Wa imani na neema. Imani ni zawadi, neema ni zawadi. Kwa hiyo vyote viwili ni zawadi, na kila kilichotolewa na Mungu ni kikamilifu, na kwa maana hakiwezi kushindwa.
Amina.
Ndio maana siku moja hapa akasema, mwanangu, ukisema siwezi, hicho ni kiburi. Ukisema sijui, hicho ni kiburi. Ukisema sijui sina, hicho ni kiburi. Siku ulipozaliwa mara ya pili ndio ulipoteza uhalali wa kusema sijui, sina, siwezi, haiwezekani, haitaka.
Haleluya.
Tena Warumi 5 mstari wa 17. Anasema kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala. Hilo neno nitaendelea kulisisitiza mpaka siku kanisa litakapoelewa.
Haleluya. Amina.
Kwa nini mauti ilitawala? Kwa sababu ya kosa la mtu.
Mmoja
Kwa anaposema mshahara wa dhambi ni mauti, anazungumzia dhambi ipi?
ya yule mtu mmoja.
Dhambi ya Adamu jamani. Azungumzii kwa sababu umekunywa bia. Azungumzii kwa sababu umevuta sigara.
Amina.
Anazungumzia dhambi ya Adamu. Ndio anasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu nini? Ni uzima. Si ndio? Na hii karama inayozungumziwa hapa ni nini? Si watu wanatafsiriki kwamba ile karama inayozungumziwa ni uzima. Sicho anachosema. Ametoka kukuambia huku juu kwamba haki ni karama. Kwa hiyo anaposema karama ya Mungu ni uzima, maana yake anakuambia kwamba haki ambayo ni zawadi ndio inayokupa uzima.
Haleluya. Amina.
Okay, nitakuonyesha sasa hivi kwenye Biblia.
Amen.
Kwa hiyo usikubali ukateswa na wahubiri feki. Umeenda mtu amekosea, umemtandika kibao, tayari wanashakwambia unakufa. Anasema mauti ili wakati uliopita. Sawa?
Amina.
Anasema kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala wakati uliopita kwa sababu ya yule mmoja. Anasema zaidi sana, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja.
Amen.
Zaidi sana wao wanaopokea wingi wa neema na zawadi ya haki watatawala. Zawadi ya nini jamani? Ya haki. Watafanya nini? Watatawala, si ndio? Katika nini? Uzima. Kwa sababu ya nani? Ya yule mmoja ambaye nani? Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema zaidi sana.
Wao wapokeao wingi wa nini jamani? Wa neema na nini jamani? Na zawadi. Zawadi ya nini? Ya haki. Watatawala katika uzima kupitia Kristo. Sawa? Yesu Kristo, Kristo Yesu, choose. Kwa hiyo sasa anasema wewe ambaye umepata ahadi ya urithi au umekuwa mrithi wa ulimwengu, sawa, ili uweze kutawala hapa duniani ni lazima upokee wingi wa nini jamani? Upokee wingi wa neema na zawadi ya nini? Ya haki. Kwa hiyo kupata urithi wako unahitaji nini? Haki. Ili uweze kutawala unahitaji nini? Haki. Wanasema tawala katika uzima kwa yule mmoja ama kupitia Yesu Kristo. Ndio maana hakupa jina lake. Mstari wa 21 anasema ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele. Sawa? Kwa njia nini? Haki. Sawa? Haki ndio inayowezesha neema kutawala katika uzima.
Amina.
Sasa tutaweka sawa. Nataka twende Warumi 3. Twende mstari wa 21. Anasema lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. 22. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Sawa? Anasema haki ambayo ni zawadi, si ndio? Inaitwa haki ya nani? Haki ya Mungu. Sawa? Na inapatikana, si ndio? Kwa nini jamani? Imani. Soma mstari wa 22.
Lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio.
Haki ya Mungu inapatikana kwa njia ya imani, kwa imani katika Yesu Kristo, si ndio? Yesu
Kristo
Kristo.
kwa wote waaminio.
Kwa wote waaminio. Kwa wote waaminio. Sawa?
Amen.
Kwa wote. Kwa hiyo hii haki ambayo ni zawadi inapatikana kwa nini? Kwa imani iliyoelekezwa kwa Yesu Kristo. Na tunatawala tunapopokea wingi wa neema na zawadi ya haki katika nini? Uzima kupitia Yesu.
Kristo.
Labda nifafanue kitu kimoja kabla sijafika mbali. Mungu alipoumba mbingu na nchi,
Naam.
Mwanzo 1:26 akasema, na tuumbe mtu kwa sura yetu na mfano wetu, wakatawale samaki wa baharini, Ndege wa angani, vinavyotambaa juu ya nchi, kiendacho juu ya nchi na nchi yote pia.
Amina. Amina.
Sawa?
Hallelujah.
Alafu akamwambia Adamu, matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, siku utakayokula utakufa hakika. Kwa maneno mengine, mamlaka aliyopewa Adamu ilikuwa inafanya kazi chini ya uzima.
Amen. Amina.
Sawa? Na kwa maana hiyo ndio maana Mungu akambariki akamwambia, zaeni mkaongezeke mkaijaze.
Amina.
Kwa maneno mengine, vitu vyote vilivyokuwa duniani vilikuwa viko chini ya mamlaka ya Adamu.
Amen.
Na hivi vitu vilikuwa vinapata uzima kutokea kwa Adamu.
Hallelujah. Amina. Hallelujah.
Mnasikia nilichosema?
Sana.
Naona kama Isaac tu peke yake ndio amesikia. Wengine wote imepita hapa ikaponyokea kule.
Unasema?
Nasema Mungu alipoumba hii dunia, mbingu na nchi, si ndio? Akasema na tuumbe mtu kwa sura yetu na mfano wetu, tuwape mamlaka wakatawale vitu vyote, samaki wa baharini, ndege wa angani, viumbe vinavyotambaa juu ya nchi, vinavyotembea juu ya nchi na nchi yote pia. Tuko sawa sawa?
Hallelujah.
Tuko sawa?
Amina.
Na nikakwambia kwamba akamwambia Adamu, usile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, ukila utakufa hakika. Kwa maneno mengine, hii mamlaka ilikuwa inafanya kazi chini ya uzima.
Amina.
Na kwa kuwa vitu vyote vilikuwa viko chini ya Adamu, sawa, ina maana vitu vyote vilikuwa vinapata uzima kutokea kwa Adamu.
Hallelujah.
Sawa?
Amina.
Ndio maana Mungu anajaribu kutuambia, anasema ninyi mngejijua ni nani.
Amina. Hallelujah.
Anasema ninyi ni waumbaji.
Hallelujah.
Si wewe ni mtoa uzima, ndio ulikuwa umetengenezwa.
Amina.
Kwa hiyo Adamu alipoasi akaamua kula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, Adamu hakupoteza mamlaka.
Amina.
Alihama na ile mamlaka kutoka chini ya Mungu ambako kuna uzima, akaenda na ile mamlaka chini ya Ibilisi ambako kuna mauti.
Amina.
Na kwa sababu hiyo ikasababisha vitu vyote vikaanza kufa,
Amina.
kwa sababu uzima wa vitu vyote duniani unatoka kwa Adamu, mwanadamu.
Amina. Hallelujah.
Na ndio maana Biblia inasema uumbaji unasubiriwa kudhihirishwa kwa wana wa Mungu ili na wenyewe utoke katika uharibifu.
Hallelujah.
Maana havikuingia katika uharibifu kwa hiari yake, vimeingizwa na vikawekwa chini ya uharibifu kwa sababu ya bosi huyu ambaye ni mwanadamu.
Amina. Hallelujah.
That's a good stuff. Sawa?
Amina.
Ndio maana anasema mauti ilitawala kupitia nani? Adamu. Ilitawala kupitia nani? Adamu. Sasa anasema zaidi sana wao wanaopokea neema ya Mungu, wingi wa neema, ambao neema ya Mungu nini? Ni uwezo wa Mungu, na kazi ya neema ni kuleta nini? Uzima. Na zawadi ya nini? Ya haki, kwa sababu haki inaleta nini? Uzima. Watatawala katika uzima kupitia nani? Yesu Kristo.
Hallelujah. Amina.
Sawa?
Amen.
Ndio maana Mungu anakuja anasema aliye na mwana anao ushuhuda, aliye na mwana anao uzima.
Amina.
Kwa hiyo unapompokea mwana unakuwa una uzima, na kwa maana hiyo inatakiwa kila kitu kilichoko chini yako
Hallelujah. Amen.
kiwe na uzima.
Hallelujah.
Haleluya.
Amina. Hallelujah.
Kwa hiyo mwalimu, mimi sasa hivi nimeshafunuliwa.
Ha?
Nimeshafunuliwa.
Ukimaanisha nini?
Kufunuliwa kwa wana wa Mungu ndio.
Sasa ndio ukiipokea.
Nimeshaipokea kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo ili itoke kuharibifu, ndio maana Mungu anachukua ulimwengu, sawa, anamrithisha nani? Mzao wa nani? Wa Ibrahimu, sawa, ambaye nani mwisho wa siku ni wewe, ili kupitia wewe atoe dunia nzima kwenye uharibifu wa mauti.
Amina.
Yes. Haleluya.
Ndio maana huwezi ukafikiria kifo. Nisikilize. Nisikilize. Kufikiria kifo ama kufikiria mauti ni vipi? Kusema sina hela, kusema haitoshi, kusema siwezi, kusema sijui, sina uhakika,
Mauti. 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 Mauti.
lakini huwezi ukasema hivyo vitu.
Mauti. Hallelujah.
Oh, Mungu tunapokea pendo lako, tumelipokea, tumeliona.
Na amina. Ndio anasema ka message ka leo nilikuwa nakatafuta nataka kukaleta, lakini sasa ndio muda una. Ndio maana nikasema tukagonge jioni.
Amina.
Ili na ndio maana nasema nataka kuifanya iwe fupi isiwe ndefu ili uweze kuisikiliza.
Hallelujah. Amina.
Sawa?
Amina.
Na?
Tunaelewa kwamba kama vile kwa mfano wa anasema kulitawala, kwamba kupitia Adamu baada ya kuondoka kwenye utawala wa Mungu aliondoka na hiyo mamlaka na ikasababisha hiyo. Na tena sasa kwa upande wa Kristo akaja kwa sababu ya akavaa mwili ili kwamba ile mamlaka irudi.
Na ndio maana kitu alichokuja kufanya Kristo Yesu ni kufukuzia nguvu ya mauti na kuibamiza, kuiharibu, kuifanya isiwe na nguvu. Ndio anasema amebatilisha, amefuta utawala, amefuta mamlaka ya mauti.
Amina.
Ndio anasema amebatilisha.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Si aliwaambia kuna vitu bado viko ndani. Vipokee sasa.
Amen.
Kwa hiyo Paulo anaposema kwamba Kristo ambaye amebatilisha mauti, sawa, anazungumza kwamba amesimamisha, sababu mauti ilitawala. Ndio anasema ilitawala kwa sababu Kristo alipokuja akavunja hiyo nguvu ya mauti, akabatilisha, akaondoa utawala. Ndio maana Kristo alipokuja halikuwa na shida na shetani. Shetani ni kadogo mno. Kwa sababu kumbuka, shetani mwisho wa siku naye anaenda ndani ya mauti.
Amina.
Shetani ni kadogo, shetani ni wakala.
Sana.
Kwa hiyo Bwana Yesu alipokuja alikuwa anafukuzia kwenda akamalize mauti.
Amina.
Shetani ni wakala tu.
Hallelujah.
Ndio Bwana Yesu akaenda akajiweka akawa mateka wa mauti. Mauti ikafurahia kwamba tumemkamata jamaa, tumemmeza. Alafu siku ya tatu ikapigwa gojuru. Akachomoka wa.
Hallelujah. Amina.
Akaja akasema hii kitu nao funguo zake. Funguo ya kuzimu ninayo. Kwa sababu gani? Nimekamata huyu jamaa, nimempiga kufuli huko kuzimu, huyu wakala wa mauti. Lakini na hii mauti yenyewe nayo nimeipiga kufuli.
Amina.
Hey. Anasema tusikilizane. Bwana Yesu anasema hivi, ukitaka kuingia kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu ili uteke vitu vyake, lazima umfunge.
Amen.
Usipomfunga Huwezi ukachukua vitu vyake.
Amina.
Na ninapenda kukuarifu kwamba alipokuwa anazungumzia kuingia kwenye nyumba mtu kumfunga, hakuwa anamzungumzia ibilisi. Napenda kukuambia kwamba alikuwa anazungumzia mauti. Maana yake mauti ndio inayopelekesha watu, sio ibilisi.
Imefungwa. Amina.
Ndio maana anatokeza kwenye Ufunuo 1 kule 10 na ngapi kule 18 anasema, hey, mimi ni Alfa na Omega. Nilikuwa nimekufa, tazama sasa ni hai. Nami ninazo funguo za nini?
Za.
Za kuzimu pamoja na nini? Na za mauti. Kwamba huyu jamaa nimempiga lupango. Kwa hiyo sasa hivi tunaweza tukachukua vitu vyetu.
Hallelujah.
Habari njema hii.
Mnaisikia?
Ah.
Sawa? Na ndio maana nilikuwa nimezungumzaga naye kipindi fulani na watu wa Dar es Salaam. Nikazungumza na natafuta kutengeneza program. Sawa? Ambayo yaani nataka iwe fupi ya siku 7. Tukikaa na wewe ni kuprogramu ndani ya siku 7 ukitoka kinachozunguka ndani mwako na kutembea ni uzima, sio mauti.
Hallelujah.
Kwa sababu mauti imebatilishwa. Na ndio maana katika Warumi 12 mstari wa pili anasema msifuatishe kawaida ya ulimwengu huu. Okay, mstari wa kwanza anasema na wasii kwa rehema zake Mungu. Hajasema kwa nguvu zako wewe, kwa rehema. Rehema kazi yake nini? Inampa Mungu uhuru wa kuchagua. Kwa anasema na wasii kwa rehema zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Sasa watu wameng'ang'ana tu, wanang'ang'aniaga na takatifu. Wakizungumzia takatifu manake inakuwa hai, utakatifu manake imetengwa kwa ajili ya Mungu.
Amina.
Anasema sasa Kiswahili anasema hii ndio ibada yenu. Lakini kwa Kiingereza anasema this is your reasonable service. Kwa maana nyingine anasema huu ndio utumishi wako ulio bora.
Hallelujah.
Kwa hiyo Mungu anataka mwili wako uwe hai, alafu utumike kwa ajili yake.
Amina. Hallelujah.
Alafu mstari wa pili anasema usifuatishe kawaida ya ulimwengu huu, ugeuzwe kwa kufanywa upya namna ambavyo unafikiri. Ulimwengu huu unafanyaje? Sio habari ya pesa, sio habari ya afya. Ulimwengu huu una kitu kimoja, wote wanafanana. Uwe tajiri, uwe maskini, uwe mwanamke, uwe mwanaume, uwe mzee, uwe kijana, uwe mtoto, uwe nani, wote wanakufa. Na wote tangu anavyozaliwa anaanza kuandaliwa kufa. Kwa hiyo kuzungumza kwake, ufanyaji kazi wake, mipango yake anafanya akikimbizana na muda wa kufa. Kwa hiyo anasema usifuatishe hivyo.
Yes.
Geuzwa uanze kufikiria uzima na uzima na milele na milele na milele.
Hallelujah.
Sio kama unaipata?
Amina.
Habari njema hizi.
Na ndio maana ulisikia katika unabii mmoja wapo Mungu alikuwa anazungumza, anasema kwa muda mrefu nilikuwa natafuta mtu anayefikiri kama mimi,
Amina. Yeah.
lakini sasa nimepata.
Amina.
Kwa sababu gani? Kwa sababu hata wote wanaofundisha Warumi 12:2 kuigema na wajua faith preachers, wahubiri wa imani, wote huwa wanafundisha geuza kufanya upya ili upate hela, geuza kufanya upya ili upone, geuza kufanya hivi. Hakuna hata mmoja aliyesema badilisha namna unavyofikiri ili nini? Usife.
Usife upate uzima.
Kwa maana nyingine goma kufa, hakuna.
Amen.
Kwa sababu haiwezekani wewe umekuwa ni mrithi wa ulimwengu, tunakwenda sawa sawa, umepokea wingi wa nini? Wingi wa neema na zawadi ya nini? Ya haki, na unatakiwa utawale kwenye uzima, alafu wewe unawaza kufa. Utatawalaje?
Haiwezekani. Hallelujah.
Kwa sababu gani Mungu anakuambia hivyo? Anakuambia ukimpa mwili wako kawa dhabihu iliyo hai, alafu ukabadilisha kufikiri ukaanza kufikiria uzima, ghafla umegeuka umekuwa wakala wa nini? Wa uzima. Na kwa maana hiyo sasa hivi unamruhusu Mungu anafanya kazi kupitia wewe kwa uhuru.
Amina.
Kwa hiyo ghafla nguvu iliyoko ndani mwako ya ufufuo inakuwa ni nguvu ya uumbaji. Kwa hiyo sasa hivi unaweza ukaumba kwa sababu unafikiri kama Mungu, unafikiria uzima.
Amina. Amina.
Mpo?
Tupo.
Ngoja tuipigishe hatua kidogo.
Amina. Ah, hiyo hiyo. Amina.
Tuko sawa?
Amen.
Twende Yohana 14 naanza mstari wa 9. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe.
Amina.
Sawa? Kazi za Bwana Yesu zilikuwa za nini? Kazi za uzima,
Yes, hallelujah.
sio ya mauti. Kazi yake ilikuwa ni kuharibu nini? Mauti.
Mauti. Amina.
Sawa? Sawa.
Amina.
Sasa swali linakuja, ni kitu gani kiliweza kumfanya Bwana Yesu mpaka akafika mahali akasema ukiniona mimi umemwona Baba? Kitu gani hicho ambacho kinampa Bwana Yesu jeuri hiyo? Anasema ukiniona mimi umemwona Mungu aliye hai.
Uzima.
Sawa sawa?
Amina.
Kuna kitu ambacho Bwana Yesu alikuwa anajua, kuna kitu ambacho Bwana Yesu alikuwa nacho, na hicho kitu ndicho kilikuwa kinampa jeuri, ndio kilichokuwa kinamfanya anatembea kama Mungu hapa duniani.
Amina. Hallelujah.
Na ndio maana Baba naye anakuja anasema nyie watoto wangu mngejijua ninyi ni nani chini ya jua, mngejua kwamba ninyi ni miungu chini ya jua, mngeanza kuumba. Sasa najua shikadini wakisikia wanataka kutapika.
Amina.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho Bwana Yesu alikuwa nacho, kuna kitu ambacho Bwana Yesu alikuwa anajua, na hicho kitu ndio ambacho kilikuwa kinampa Bwana Yesu ujasiri, kinampa jeuri. Akisimama kwenye bahari anatuliza kiburi cha bahari.
Amina.
Akifika kwenye maiti imekaa siku nyingi anasema Lazarus, Lazaro. Na ana uhakika akiita, pamoja na kwamba jamaa yuko kaburini, jamaa atasikia na atatoka. Kuna kitu, na hicho ndio kitu ambacho alikuja kutuletea.
Amina. Hallelujah.
Sawa?
Amina.
Na ndio kitu ambacho Mungu yuko serious nacho, hujawahi kuona. Alafu akaendelea akasema, amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Haleluya.
Kwa hiyo ghafla Bwana Yesu anasema ukijua hiyo kitu na wewe unakuwa unajeuri kama mimi. Kazi hizi nazozifanya na wewe unazifanya. Alafu 9-10 unapiga ngoma kubwa kuliko hii.
Amina, amina.
Amina.
Ndio. Sasa nabakiwa na swali, kitu gani? Anasema nakwenda kwa Baba. Si ndio? Anasema kama unaniamini mimi, kazi nazozifanya mimi na wewe pia utafanya nini? Utazifanya. Kwa sababu nakwenda kwa nani?
Baba.
Sawa. Ngoja nikupeleke sehemu moja nione kama utaweza kuchungulia. Ngoja nikupeleke mtaa mmoja hivi, nikusomee mstari nione kama utaweza kuchungulia. Nadhani nijua ngapi vichwa vinachoma. Yohana 16 anza mstari wa 7. Anasema lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu. Bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akiisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi.
Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba.
Amina.